Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha UHONDO WA FASIHI, LUGHA NA ISIMU JAMII. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho bila shaka tuwaletea kila kaski au kila siku kwa minajili ya kuelimisha mwanagenzi ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi hii tasnia ya Kiswahili. Basi natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha anuai. Basi kama kawa jinsi mjuavyo, kaski hii ambayo kwayo takrima mtazamaji, ikiwa ni kaski ya Alhamisi, ni kaski ambayo bila shaka mara nyingi watu angazia uchambuzi kwayo wa nini, uchambuzi kwayo wa insha. Na bila shaka muda usiokuwa mfupi tutakuwa tukiangazia uandishi kwayo insha za kumbukumbu, kwa sababu ni insha ambayo kwayo nimeweza baada ya kukurukakra za hapa na pale nimeweza kubaini fika kuwa wanagenzi wengi wanafanya nini, wana tatizo katika uandishi kwayo wa insha za kumbukumbu, hasa wa wanagenzi wa kidato cha ngapi? Kidato cha nne. Basi bila kupoteza muda nataka tu tuende moja kwa moja, na labda kabla tuanze uchambuzi, bila shaka jua fika kwa ni kipindi ambacho kwacho twakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa nini? Mtandao wako upendao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi. Hali kadhalika waweza enda katika mtandao wako upendao, mtandao wa TikTok pale Mwalimu Kubasu, na bila shaka utanipata kwa njia ya muktadha sana. Na ufanye nini? Sio tu kuingia mle ndani, tafadhali mtazamaji, ingia mle ndani upendekeze ama ulike ukipenda. Vile vile unaweza ukasarakua ama kusubscribe mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi unaweza pia kuangazia ama kuview na mambo yatakuwa aula sana mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama. Vile vile utafanya vivyo hivyo katika mtandao wako wa TikTok. Ingia mle ndani mtazamaji, kisha ufanye vivyo hivyo, like, subscribe, follow na vile vile you share ama ushiriki na yote yule ambaye labda yaweza kuwa ni rafiki yako ama yeyote yule mwanagenzi, na bila shaka mambo yatakuwa aula sana. Bila kupoteza muda, natumai tayari una matini yako pamoja na kalamu, na tutakuwa tukiangazia tu uchambuzi wa insha za kumbukumbu ambayo bila shaka huenda tukakosa kukamilisha leo kwa sababu kumbukumbu ama uandishi wa insha za kumbukumbu huwa ni pana sana, na sitaki niende haraka haraka, maanaye nikienda haraka mwanagenzi utakosa mambo muhimu ambayo kwayo labda ulikuwa watarajia kuyafahamu katika uandishi kwayo wa insha za kumbukumbu. Basi mwanzo, jambo la kwanza tunataka tujue kwanza kumbukumbu ni nini, maanaye huenda ukasailiwa swali kama hilo ama usiposailiwa mara nyingi huwa umdokezea mwanagenzi kwa kuwa chochote kile unachokifanya lazima kwacho uwe unakifahamu kwa njia ya muktadha sana. Huwezi nidokezea fika kuwa waandika insha za kumbukumbu ili hali ufahamu mwanzo hujui kumbukumbu ni nini. Basi jambo muhimu ambalo kwalo sharti tuweze kulifahamu kwayo takrima kwayo tamrini ni maana halisi ya neno kumbukumbu. Basi leo ikiwa ni tarehe ngapi? Leo ikiwa ni tarehe 19 ama 9 ukipenda, mwezi ukiwa ni wa 3 mwaka wa 2026, tandatu ni sita, mtazamaji ambaye sasa hivi unatazama. Basi tunataka tuangazie uandishi wa insha za kumbukumbu, na katika insha za kumbukumbu tunabudi kuangazia maana halisi ya neno kumbukumbu. Hebu tuanzie hapo kwa neno kumbukumbu, tuweze kubaini bayana neno hilo ambalo kwalo linatatiza sana, utatiza sana wanagenzi wengi. Basi kumbukumbu ni nini? Tunadokezea tatumifika kuwa kumbukumbu, mara nyingi unaposikia neno kumbukumbu jua fika kwa huwa mara nyingi ni taarifa au ni maneno ambayo kwayo tunasema fika kwa huwa zinahusu taarifa, na sio tu taarifa ambayo kwayo unaifahamu tafadhali, ni taarifa iliyoandikwa au inayoandikwa juu ya nini? Juu ya maazimio ambayo watu wameketi chini wakaazimia jambo fulani. Basi kumbukumbu zinahusu taarifa zinazoandikwa Juu ya maazimio au makubaliano. Lazima kuwepo na makubaliano ambao watu wameketi chini kitako wakakubaliana fika kuwa kuna jambo fulani ambalo kwalo sharti liweze kutekelezwa. Basi baada ya kukubaliana, baada ya makubaliano, bila shaka wataketi chini na kisha waandike makubaliano hayo, ili kwamba siku moja wasije wakafanya nini, wasije watakuwa wanajikumbusha jikumbusha watakapokuwa wanasakura sakura, mtazamaji, ama watakapokuwa wanabukia bukia. Basi maazimio inayoandikwa ama taarifa inayoandikwa juu ya maazimio au makubaliano na uamuzi ambao wafikiwa katika mkutano fulani. Basi mara nyingi tunapozungumzia kumbukumbu, kumbukumbu ni makubaliano ambayo yameafikiwa katika mkutano ambao watu labda wamekuwa katika mikutano aina ainati, labda ni mkutano pale ya chama ama ukiwa pale shuleni mwanagenzi, walimu wakiwa katika mkutano, utapata fika kuwa wanaandika nini? Yuandika kumbukumbu. Mkutano wote ule muhimu, mtazamaji, ni vyema kuandika nini? Kuandika kumbukumbu, yale mambo ambayo mmeyazungumzia mkakubaliana ama mkaazimiana kuwa ndio mambo ambayo kwayo takrima yafaa yazingatiwe katika nini? Katika mkutano huo. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi utaandika tu fika kuwa kumbukumbu zina huhusu taarifa inayoandikwa juu ya maazimio, inayoandikwa juu ya maazimio, juu ya maazimio au makubaliano, koma makubaliano au makubaliano na uamuzi ambao na uamuzi basi na uamuzi ambao huafikiwa katika mkutano fulani, na uamuzi ambao huafikiwa katika mkutano fulani, katika mkutano fulani. Basi hiyo ndio maana halisi ya neno kumbukumbu. Kumbukumbu huhusu taarifa inayoandikwa juu ya maazimio au makubaliano na uamuzi ambao wafikiwa katika mkutano fulani. Ni uamuzi ambao umeafikiwa, watu wamekubaliana kufika kwa hivyo ndivyo mambo yanapaswa kuwa. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, bila kupoteza muda, lile jambo ambalo kwa ningependa tena nikudokezee kuhusiana na kumbukumbu nifika kwa makubaliano ya mikutano, mkutano huo ama mikutano hiyo bila shaka huhusisha aidha watu mbalimbali. Mara nyingi makubaliano hayo huwa yana nini? Makubaliano hayo huwa yanahusisha watu wa aina ainati au watu wa aina mbalimbali, ama yaweza kuwa yanahusisha mashirika tofauti, ama kando na mashirika pia yaweza kuwa yanahusisha kampuni au hata pia taasisi za serikali. Yaweza kuwa ni taasisi za serikali. Nimesema watu mbalimbali huhusisha mikutano hiyo au makubaliano hiyo mara nyingi huhusisha nini? Watu mbalimbali, ama kando na watu mbalimbali pia tunaweza sema kwa yaweza husisha nini? Taasisi kwazo za serikali. Kana taasisi kwazo za serikali pia yaweza kuwa yanahusisha nini? Mashirika na au hata makampuni mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Na vile vile kuna yale mambo ambayo watu nini katika uandishi ama katika kumbukumbu huwepo na malengo tu, aina ainati, huwepo na malengo tofauti tofauti ambayo kwa hiyo bila shaka tutakuwa tukiangazia malengo yepi ambayo huangaziwa ama huangaziwa kwayo takrima katika kumbukumbu. Basi mara nyingi watu wanapokuwa kwenye mkutano utapata kwa wana malengo fulani ambayo kwa Yanafanya nini? Wanajaribu kulenga ama wanajaribu wataka kuangazia kuhusu labda kampuni yao ama chama chao ama shirika lao ama taasisi zao kwazo takrima, mtazamaji. Jambo la kwanza bila shaka ni kuwazia au kutafakari juu ya mipango fulani kabla ya kutekeleza au kuianza. Basi utapata fika kuwa kuna mule mpango au mpangilio ambao mlionayo kwenye labda shirika lenu, na kabla ya kutekeleza hiyo mipangilio bila shaka ama huo mpangilio huwa mwaketi chini mnaanza kuwazia na kutafakari juu ya mipango hiyo ambayo bila shaka huenda ikanufaisha shirika hilo lenu ambalo mwataka nini mlilonalo, mtazamaji. Basi utasema kuwazia, sasa utasema kuwazia au kutafakari juu ya mipango, juu ya mipango, juu ya mipango, juu ya mipango, juu ya mipango. Basi kutafakari au kuwazia juu ya mipango fulani kabla ya kuitekeleza, mpango fulani kabla ya kuitekeleza, kabla ya kuitekeleza, tekeleza. Basi hapo ndipo utaulizwa kwa nini huwepo na ni muhimu kuwepo na kumbukumbu. Basi utasema fika kuwa kumbukumbu ama umuhimu wa kumbukumbu ama umuhimu wa ama watu mara nyingi kukutana ama uwepo na mkutano kwa minajili ya kuwazia au kutafakari juu ya mipango fulani kabla ya kuitekeleza au kuianza. Mtazamaji ambaye sasa hivi unanitazama, hiyo ndio yafanya watu waketi chini na waweze kufanya nini? Kujadili kwa upana sana ile mipangilio ambayo kwayo itafanya nini? Itawanufaisha katika hiyo miradi yao ambayo labda wataka kuianzisha. Na pia vile vile watu keti kwenye mkutano ili kuweza kubaini ama kutathmini na kuchanganua mipango iliyofanyika au miradi iliyofanyika pamoja na hasara au faida zake. Unapata watu wanaketi chini ili kuangazia mipango labda ama kutathmini na kuchanganua mipango. Basi asema kutathmini au kutathmini na kuchanganua, na kuchanganua, na kuchanganua, kutathmini na kuchanganua nini? Kutathmini na kuchanganua mipango iliyofanyika au miradi iliyofanyika pamoja na hasara au faida zake. Wapata fika kwa kuna mambo fulani labda yaliweza kufanyika. Sasa mnaketi chini mtazamaji, mnaweza kuangazia jinsi ama kutathmini na kufanya uchanganuzi kuhusu yale ambayo mliweza kuyatekeleza ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kubaini labda iwapo kuliwepo na faida, ni iwapo ni faida ilitokea, ilikuwa faida ya kiasi gani, ama ilikuwa faida hiyo ilikuwa namna ipi, mtazamaji. Na vile vile iwapo ni hasara iliweza kutokea na hasara hiyo ilitokea namna gani na jinsi gani ambayo kwayo mwaweza mkafanya nini, mwaweza mkazuia ama mkafanya ili msipate tena hasara kaski nyingine. Basi mtaketi chini ili muweze kuchanganua jinsi mambo ya mipango hiyo ilivyofanyika ama itakavyokuwa ili nini, ili kuendeleza miradi yenu ambayo labda mlikuwa nayo kwenye chama ama mahali popote, labda kwenye kampuni. Vile vile wapata fika kuwa watu mara nyingi huwepo na mkutano ili kuweza kutafuta mipango mahususi ya kuongeza na kuboresha juhudi za miradi. Mna miradi fulani mtazamaji, na kwa sababu mna hiyo miradi na mko wengi, hauko peke yako, basi mtaketi chini, mtaitana mketi chini kitako na muweze kutafuta mipango mahususi ya kuongeza pamoja na kuboresha nini? Kuongeza pamoja na kuboresha juhudi za miradi mwafaka za kukabiliana na labda matatizo ama ya za nini, juhudi za miradi hiyo pamoja na ufanisi wake. Na hapo basi Ikiwa hivyo itabidi ama itajuzu mketi chini muweze kuona jinsi mtakavyofanya. Vile vile hii mikutano huwepo kwa minajili ya watu kuweza kuangazia ama kuangazia matatizo yanayowakabili na kutafuta mbinu au nyenzo mbadala ambao bila shaka wanaweza wakazuia matatizo yale yanayotokea. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, hayo tu ni malengo ambayo kwa bila shaka watu uwepo nayo wanapokutana ama wakiwa kwenye mikutano kwa minajili ya yale yote ambayo nimeweza kuwadokezea. Basi kuna yale mambo muhimu ambayo kwayo mwanagenzi huangaziwa kwayo katika uandishi wa insha za kumbukumbu. Je, hayo ni mambo yapi ambayo kwayo huangaziwa? Na bila shaka jua fika kwa ni mambo ambayo ni zaidi ya mitano, ni kama sita hivi mtazamaji, mambo muhimu sana ambayo huangaziwa. Basi tuseme hapa tutaandika mambo muhimu ya kuangaziwa katika kumbukumbu, katika kumbukumbu. Basi kuna yale mambo muhimu ambayo mwanagenzi unapoandika insha kwazo za kumbukumbu, kuna yale mambo ambayo hufai kuyayacha nyuma tafadhali. Kuna yale mambo muhimu sana ambayo hufai ukayacha nyuma, na mambo kama hayo ndio kwayo takrima tunataka tufanye nini? Tunataka tuweze kuangazia, tujue ni mambo yepi muhimu ambayo kwayo sharti tuweze kuyafahamu katika uandishi kwayo wa insha. Basi jambo la kwanza ambalo tuwadokezea kwa kuwa unapopewa uandishi wa insha ama uandishi wa insha kwazo za kumbukumbu, jambo la kwanza ambalo unafaa utilie maanani ni kichwa cha kumbukumbu za mkutano. Kichwa cha kumbukumbu. Hata yeyote yule, hii sio tu kwa mwanagenzi tu tafadhali. Kumbuka wazazi ambao pia wananitazama, huwa mnaandika kumbukumbu ama mnakuwa na mkutano, na mnapokuwa na mkutano ni vizuri mliandike yale yote ambayo mnajadilia, yale yote mnayojadiliana katika mkutano huo. Na basi kuna jinsi au namna ambayo kwayo watu tunafanya nini? Tunaandika nini? Tuandika ama tuandika hizo kumbukumbu. Basi hizo ndizo mbinu ambazo kwazo nataka tu niwadokezee ili uweze kuyabaini bayana. Jambo la kwanza, unapoandika insha za kumbukumbu, mwanagenzi au mtu yote yule anayetazama, hakikisha unaandika kichwa cha kumbukumbu za mkutano. Hili ndilo jambo la kwanza, kichwa cha kumbukumbu, kichwa cha kumbukumbu za mkutano au za mikutano, mkutano. Naam. Basi hilo ndilo jambo la kwanza muhimu ambalo kwalo sharti uweze kulimatia ama kuangazia kwa upana sana, kichwa cha kumbukumbu ndilo jambo la kwanza ambalo kwalo sharti uweze kulifahamu. Kisha jambo la pili ni kumbukumbu za mahudhurio. Ni kumbukumbu za mahudhurio. Kumbukumbu za mahudhurio. Haya yote nitawaeleza jinsi ambavyo kwavyo unafaa uandike. Nitakueleza jinsi ya kuandika kichwa cha kumbukumbu na vile vile kumbukumbu za mahudhurio. Mahudhurio. Mahudhurio, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kisha kando na hiyo tuna ajenda za mikutano au ajenda za kikao. Hilo ni jambo la tatu ambalo unafaa uangazie. Jambo la kwanza ni kichwa, pili ni kumbukumbu za mahudhurio, au nitawaelezea katika mahudhurio tuna waliokosa kuhudhuria kwa udhuru na kuna wale waliokosa kuhudhuria kwa udhuru. Kuna wale waliokosa kuhudhuria kwa udhuru na kuna wale waliokosa kuhudhuria bila udhuru. Na kuna mambo ambayo pia tunazingatia muhimu sana, ama idadi kwayo ya watu ambao unafaa uandike hapo, nitawaelezea tukiendelea na uchambuzi kwayo wa insha za kumbukumbu. Basi jambo la tatu nimesema ajenda za mkutano. Ajenda za mkutano. Ajenda za mkutano. Basi hilo ni jambo jingine ambalo kwalo sharti uweze kufanya nini? Uweze kulifahamu mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi afanya nini? Yuanitazama.
Ajenda za mkutano. Kisha kana ajenda za mkutano, tuna kini cha kumbukumbu za mikutano. Kini cha kumbukumbu za mkutano. Kini cha kumbukumbu za mkutano au mikutano. Mkutano au mikutano. Kisha jambo jingine ni kuvunja kikao ama kuvunja mkutano. Ukishaandika hii, naenda sasa kuvunja. Hapo sasa mwaelekea kukamilisha kuvunja kikao. Kuvunja kikao. Kisha jambo la mwisho tuna hiyo kuvunja kikao. Halafu bila shaka mwanagenzi tuna hiyo sasa tamati ambayo bila shaka nitakuelezea jinsi ambavyo kwa unafaa uhitimishe ama ukamilishe uandishi wako kwayo wa insha za kumbukumbu. Basi hayo ndio mambo muhimu ambayo kwayo shati mwanagenzi aweze kuzingatia. Nimesema jambo la kwanza ni jina la mkutano au nini, ni jina ama kichwa kikuu ambalo basi tunataka tuangazie. Kuna mambo ambayo huangaziwa katika uandishi kwayo wa kichwa unapoandika kichwa, kwa sababu hili ndilo jambo la kwanza ambalo utazingatia sana, kichwa. Je, mwanagenzi, kichwa cha kumbukumbu huandikwa namna gani? Hilo ndilo jambo ambalo kwalo ushati uweze kuyafahamu. Naye usipoandika kichwa vizuri, huenda ukapokonywa alama. Basi katika kuandika kichwa, hakikisha unaanza na nini? Hakikisha kichwa chako kinajumuisha nini? Jina la mkutano au kundi linalokutana. Basi kichwa huhusisha mambo mengi, mtazamaji. Kichwa huwa kinahusisha nini? Kwa kinahusisha mambo mengi ambayo bila shaka tunataka tufanye nini? Tunataka tujadiliane hapa katika uandishi kwayo wa nini? Wa insha za kumbukumbu. Je, ni mambo yepi ambayo kwayo bila shaka huwa yanaangaziwa ama yana ujadiliwa sana ama yafaa uandike katika uandishi ama kichwa cha insha za kumbukumbu? Basi jambo la kwanza katika kuandika kichwa cha insha za kumbukumbu, anza na nini? Jina la mkutano au kundi. Jina la kundi au mkutano. Baada ya jina, nenda moja kwa moja kwa mahali pa mkutano. Utuelezee mkutano huo ulifanyika sehemu gani, katika ukumbi gani. Na ya tatu ni siku ya mkutano. Tafadhali, hayo ni mambo ambayo unafaa uweze kuyafahamu, kisha uandike tarehe ya mkutano. Alafu mwisho katika kichwa kile ambacho kinasalia ni saa. Hakikisha uandike saa. Tafadhali mwanagenzi, haya ndio mambo muhimu ambayo kwayo sharti uweze kuiangazia katika uandishi kwayo wa kichwa cha kumbukumbu. Nimesema katika kichwa cha kumbukumbu jambo la kwanza ni kuandika jina la kundi. Jina la kundi linalokutana. Je, hilo kundi linalokutana ni kundi gani au ni chama kipi? Basi hayo unafaa uwe unafanya nini? Unaorodhesha pale. Kwa mfano tu, nataka tu nitoe mfano kabla tukamilishe kipindi kwa sababu naona muda unazidi kuipa kisogo mtazamaji. Basi kichwa huhusisha, nimesema jambo la kwanza, jina la kundi linalokutana. Pili, nimesema pili ni mahali pa mkutano. Mahali pa mkutano. Tatu, twende halala, ni siku ya mkutano. Siku ya mkutano. Hilo ni jambo la tatu, siku ya mkutano. Kisha tarehe ya mkutano, tarehe. Alafu mwisho ni saa. Mwisho ni saa, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Haya ndio mambo muhimu ambayo kwayo uyafaa ushirikishe katika kichwa cha kumbukumbu. Nikipeana tu mfano, natumai umeweza kuyanakili hayo yote kwenye matini yako.
Basi kwa mfano tu tutaandika vipi? Umepewa labda we ni mkuu wa baraza la wanafunzi shuleni mwenu, kumekuwa na visa vya wanafunzi kukiuka sheria za shule. Basi unaambiwa fika kwa andika kumbukumbu za mkutano wa baraza hilo uliofanyika ili kujadili swala hili, mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi wapo utapewa swali kama hilo, bila shaka nimesema fika kwa kuna mambo ambayo utaangazia. Umeambiwa fika kuwa wewe ni mkuu wa baraza la wanafunzi shuleni mwenu, tafadhali. Kumekuwa na visa gani? Kumekuwa na visa vya wanafunzi kukeuka sheria shule, kukeuka sheria za shule. Basi andika kumbukumbu za mkutano wa baraza hilo uliofanyika ili kujadili swala hilo. Basi wataka kuandika kumbukumbu ya nini? Kumbukumbu za mkutano wa baraza hilo uliofanyika ili kujadili swala hilo. Basi jambo la kwanza katika utaandika kichwa, na katika kuandika kichwa hakikisha waandika kwa herufi kubwa mtazamaji. Kisha kando na yale ambayo nimekudokezea pale, hakikisha waandika kichwa kwa herufi kubwa, halafu pige mtarazo. Ukifanya vivyo mtazamaji, bila shaka utapata alama zile zinazo.